Halo, habari za leo. Kwa majina naitwa Mwalimu Jonathan, ni mwalimu wa science, natokea katika kampuni ya Edukea. Ningependa tuendelee kujifunza pamoja, na leo ningeendelea na wanafunzi wa darasa la saba katika mada yetu mpya inajulikana kama mashine tata na kazi. Leo tutaenda kuangalia nini maana mashine, lakini pia nini maana mashine tata na pia nini maana ya kazi. Tunavyosema mashine katika hali ya kawaida ni mashine ni kitu chochote ambacho kinarahisisha kazi. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinarahisisha kazi basi ni mashine. Lakini mashine tata tunasema ni muunganiko au ni mashine zilizoundwa kwa mashine sahili mbili au zaidi. Lakini kabla hatujaendelea na mashine tata, katika mashine tunasema mashine ni kitu chochote ambacho kinarahisisha kazi, lakini zipo aina kuu mbili za mashine, mashine rahisi na mashine tata. Kati ya mashine rahisi na mashine tata, yenye ubora wa kufanya kazi kwa urahisi zaidi ni mashine tata, kwa sababu mashine tata inaundwa na mashine rahisi au mashine sahili zaidi ya moja. Kwa hiyo inaanzia mbili na kuendelea. Kwa hiyo kwenye mashine tata kunakuwa na muunganiko wa mashine rahisi zaidi ya moja na kuendelea. Kwa hiyo inaanzia mbili au inaanzia muunganiko wa mbili na kuendelea. Kwa hivyo mashine rahisi inakuwa ina uwezo mdogo kuliko mashine tata, kwa sababu mashine tata inaundwa na mashine rahisi zaidi ya moja. Hivyo basi tunasema mashine tata ni mashine zilizoundwa kwa mashine sahili mbili au zaidi. Tunavyosema mashine sahili tunamaanisha mashine rahisi. Kwa hiyo mashine sahili huitwa kama mashine rahisi au mashine rahisi huitwa kama mashine sahili. Hivyo basi mashine sahili ndizo mashine rahisi. Usije ukachanganyikiwa na ukashindwa kuelewa hapa. Mashine tata hurahisisha kazi zaidi kuliko mashine sahili au kuliko mashine rahisi. Kwa maana tumesema mashine rahisi ndizo mashine sahili na mashine sahili ndizo mashine rahisi. Kwa hiyo tofauti ni wa maneno, lakini zote manake ni moja. Ila mashine tata hizi ni mashine ambazo zinaundwa na mashine rahisi au mashine sahili zaidi ya moja. Baada ya hapo tuje tuangalie mifano au aina za mashine tata au mojawapo za mifano ya mashine tata. Tukianza na kwanza, cherehani. Tunasema katika cherehani tutaangalia cherehani ambayo inafanya kazi au cherehani jinsi gani inavyofanya kazi, kwa sababu hatuwezi tukachukulia cherehani ambayo imekufa tukasema ni mashine tata. Hamna, tuchukulie cherehani ambayo inavyofanya kazi ndivyo tuichukulie kama mashine tata, kwa sababu tumesema mashine ni kitu chochote kinachorahisisha kazi. Kwa hiyo huwezi ukachukua kitu ambacho hakifanyi kazi, hiyo au hiko kitakuwa sio mashine, lakini tutahesabia kama ni mashine pindi kinapokuwa kinafanya kazi, kwa sababu hoja ya mashine au hoja ya maana mashine ni kitu chochote kinachorahisisha kazi. Kwa hivyo tunasema cherehani ni mashine tata iliyotengenezwa na mashine sahili au rahisi zifuatazo. Kwa hiyo kwenye cherehani kumetengenezwa na mashine rahisi au mashine sahili zifuatazo. Kwanza kuna roda, pili kuna wenzo, tatu kuna kabali, nne kuna skurubu, tano kuna ekseli, sita kuna gurudumu. Kwa hiyo roda, wenzo, kabali, skurubu, ekseli na gurudumu, hizi ndizo mashine rahisi zinazounda mashine tata inayojulikana kama cherehani. Tunasema pedeli ya gurudumu inapokanyagwa gurudumu kubwa huzunguka. Kwa hiyo tunasema ile pedeli ya gurudumu katika cherehani inapokanyagwa husababisha gurudumu kubwa kuzunguka, ndipo huanza kufanya kazi. Lakini pia cherehani hurahisisha kazi ya kushona Kufuma au kudarizi nguo au vitambaa. Kwa hiyo tunavyosema cherehani kazi yake kubwa ni kurahisisha kazi ya kushona, kwa sababu cherehani kazi yake kubwa ni kushona, kudarizi au kufuma. Kwa hiyo hii mashine tata cherehani kazi yake kubwa ni kurahisisha kazi ya kudarizi, kufuma au kushona. Baada hapo tuje aina ya pili au mfano wa pili wa mashine tata ni kitasa, na tutaangalia kitasa kinavyofanya kazi. Tunasema kitasa kina nyenzo nyingi, yani kitasa kinakuwa kina nyenzo nyingi. Kwa hiyo wingi wa nyenzo au umoja wa nyenzo ni wenzo. Kwa hiyo wenzo, basi tuendelee na hii sehemu au mfano mwingine wa mashine tata ambao ni kitasa. Na kama tulivyosema tutaendelea kuangalia kitasa kinavyofanya kazi. Kwa hiyo tunasema kitasa ni nyenzo nyingi au kitasa kina nyenzo nyingi. Kwa hiyo umoja wa nyenzo ni wenzo, na wenzo tumesema ni mashine rahisi. Kwa hiyo kitasa kinakuwa kinaundwa na nyenzo nyingi, maanake wenzo zaidi ya moja. Kwa hiyo wenzo zaidi ya moja maanake ni mashine rahisi zaidi ya moja, inaunda mashine tata ambayo ni kitasa. Lakini pia hivyo kitasa cha mlango ni mashine tata. Kwa maana hiyo kama ni wenzo ni zaidi ya moja au wenzo iko zaidi ya moja, maanake ziko mbili na kuendelea, basi inatengeneza kuwa mashine tata, kwa sababu mashine tata inaundwa na mashine rahisi zaidi ya moja. Tunasema kutokana na kuwa na mashine sahili zaidi ya moja katika kitasa. Kwa kutumia funguo kitasa huwezesha mlango kufunga na kufungua. Kwa kutumia funguo kitasa huwezesha mlango kufunga na kufungua. Kwa hiyo unapotumia funguo, unapokuwa unafungua katika kitasa, manake kuna wenzo zile ndani zinakuwa zinazunguka. Kwa hiyo zile nyenzo au zile wenzo zinakuwa zinazunguka, zinasababisha kitasa kuweza kufunga na kufungua. Katika kitasa ufunguo ukigusa kitu kimoja, vitu vingine navyo hugusana, vitu vingine vinavyogusana husogea. Kwa hiyo katika kitasa kule ndani zile nyenzo au zile wenzo, unapokuwa unagusa kitu kimoja kule ndani vitu vingine navyo vinakuwa vinagusana, lakini pia vinakuwa vinasogea. Kwa hiyo kimoja kinakuwa kinasogeza kingine. Tatu, tuje tuangalie baiskeli inavyofanya kazi, au aina ya tatu au mfano wa tatu wa mashine tata ni baiskeli. Tunasema baiskeli nayo ni mashine tata iliyoundwa kwa mashine sahili au mashine rahisi zaidi ya moja. Wakati wa kuzunguka pedeli, nishati ya kimakanika inawaka kwenye gurudumu tegemeo, inaweka kwenye gurudumu tegemeo. Anakuwa anaelezea baiskeli ambayo ni mashine tata, wakati wa kuzunguka ile pedeli inakuwa inatengeneza nishati ya kimakanika ambayo inakuwa inaweka kwenye gurudumu tegemeo. Sawa. Tuendelee na sehemu nyingine kwamba kuna aina nyingine au nyinginezo za mashine tata, ukiacha zile ambazo tumezitaja, ambazo tumetaja baiskeli, tukataja kitasa, lakini pia tukataja na cherehani. Kwa hiyo zipo aina zingine ambazo zinakuwa zina kazi tofauti tofauti au kazi nyingi nyingi. Kwa hiyo tunasema kuna mashine tata nyingine ambazo hutumika katika shughuli za binadamu. Mashine hizo ni za, kwa hiyo hizo mashine zinakuwa zina kazi za au kazi ya kwanza kusaga. Kwa mfano mahindi yanapokuwa yanasagwa vile, kwa hiyo mashine kama zile ambazo zinakuwa zinasaga mahindi au zinakuwa zinasaga chakula au zinasaga kitu chochote ambacho si chakula. Kingine kukamua, zinakuwa na kazi ya kukamua, inawezekana maziwa, kukamua matunda na kukamua vitu vingine ambavyo vinaweza kukamuliwa. Lakini tatu, kulima. Kuna trekta pia ni mashine tata ambazo zinakuwa zinatumika katika kulima, kwa sababu pia zinakuwa zinaundwa na mashine rahisi au mashine sahili zaidi ya moja. Nyingine kushona, kama tulivyoangalia kwenye cherehani kwamba kuna mashine zingine zinakuwa zinashona nguo, zinashona miili ya watu pindi pale ukiwa umeumia. Kuna mashine zingine au mitambo mingine, wale ambao wanakuwa wanafanyia upasuaji wanakuwa wanashona. Pia tunasema mashine zote Zinahitaji matengenezo na kuangaliwa vizuri. Yaani yote ya yote, mashine au kitu chochote kinachoitwa mashine kinahitaji matengenezo na kuangaliwa vizuri. Kwa mfano, unapokuwa unaendesha gari au unaendesha pikipiki, kuna muda litaharibika. Sasa kabla ya kuharibika kwa lile gari au pikipiki, inabidi kwanza uwe unaliangalia angalia kama kuna dosari yoyote au kasoro yoyote kwenye kifaa chochote cha gari yako au pikipiki yako. Kwa hiyo kama ukiwa na dosari yoyote, unahitajika ukapeleke gereji kwa ajili ya matengenezo. Ndio maana tunasema mashine zote zinahitaji matengenezo na kuangaliwa vizuri. Kwa hiyo hata kama una cherehani, una baiskeli, lazima uwe unaiangalia pindi unapokuwa unaitumia, lakini ukiona dosari yoyote au kitu chochote kimeharibika, peleka kwa fundi ukitengeneze, au kama unaweza kukitengeneza mwenyewe basi kitengeneze, kwa sababu kama tumesema mashine tata zinaundwa na mashine rahisi zaidi ya moja. Ikitokea mashine moja au kitu kimoja umekiona kimeharibika ukakiacha, kinaweza kusababisha madhara na madhara ya kitu kingine na baadaye kuharibu mashine yote, kwa sababu kama kitasa tulivyoelezea kwamba kitasa inaundwa na nyenzo au wenzo zaidi ya moja. Kwa hiyo maana yake ikitokea kule ndani kuna wenzo moja imeharibika ukaacha, itaharibu nyingine, itaharibu nyingine, baadaye itaharibu kitasa kizima. Hivyo tunasema mashine zote zinahitaji matengenezo na kuangaliwa vizuri. Matengenezo na uangalizi mzuri huzifanya mashine kudumu kwa muda mrefu. Kwa hivyo faida nyingine ya matengenezo na uangalizi mzuri wa mashine huzifanya hizo mashine kudumu kwa muda mrefu. Tunasema matengenezo na uangalizi huo ni pamoja na, kwa hiyo tunawezaje kufanya matengenezo au tunawezaje kufanya uangalizi katika vyombo vyetu au katika mashine tata ambazo tunakuwa nazo au ambazo tunazo? Kwanza kwa kusafisha ili kuondoa vumbi na mchanga. Saa zingine hizi mashine tunaweka sehemu ambazo zina vumbi, tunaweka sehemu ambazo zina mchanga. Kwa hiyo inabidi tuwe tunazisafisha ili kuwa tunaondoa vumbi na mchanga. Lakini pili, kuweka mafuta ya kulainisha mitambo. Kwa hiyo saa zingine inabidi tuwe tunaweka mafuta ya kulainisha mitambo. Kwa mfano kwenye baisikeli unakuwa unaweka grease, lakini pia kwenye pikipiki unaweka petroli, lakini sehemu ambazo zinakuwa zinakaza au zinasababisha msuguano unaweka vilainishi kama petroli au unaweka grease au unaweka mafuta yoyote ambayo yatakuwa na yanalainisha zile sehemu ili kusudi kuogopa kusababisha kutu. Tatu, kubadilisha vifaa vibovu na kuweka vizima. Tuwe tunaepuka kuchukua kifaa kibovu unaweka kwenye sehemu ambayo umetoa kifaa kibovu. Yaani maana yake inabidi ukiwa unatumia mashine, kama kitu kimeharibika usikiache, ukitoe, lakini unapoenda kununua kitu kingine usinunue kibovu au usinunue kitu ambacho kimetumika kama kile. Ununue kitu ambacho ni kipya ili ukiwekee katika ile mashine, ili kusudi kuogopa kubadilisha badilisha kwa vyombo, kwa vifaa kunaweza kusababisha kuharibika kwa ile mashine. Kwa hiyo unapobadilisha kitu, weka kitu ambacho ni kipya na si kibovu na wala hakijawahi kutumika. Kwa hiyo tuepuke kuweka vitu ambavyo vimetumika au vifaa ambavyo vimetumika pindi tunapokuwa tunatoa vifaa vibovu. Jambo la mwisho tuangalie, tunasema kazi. Kama tulivyosema mashine tata na kazi. Maana ya kazi ni zao la nguvu na umbali, au kazi ni ule uwezo unaotendeka kwa kuwezeshwa au kwa kufanyika na mashine au na mtu fulani. Kwa hiyo kazi ni zao la nguvu na umbali. Na kanuni ya kazi tunasema kazi sasa na nguvu ukizidisha na umbali, au nguvu mara umbali. Kwa hiyo zao manake ni mara, au zao ni kitu au tendo la kuzidisha. Kwa hiyo tunaposema kazi ni zao la nguvu na umbali, manake tunamaanisha kazi ni sawa na nguvu ukizidisha na umbali. Lakini baada ya hapo tumeangalia kazi ya kila aina ya mashine tata, tumeangalia kazi ya cherehani, tukaangalia kazi ya kitasa, lakini pia tukaangalia kazi ya aina ya mwisho ya mashine ambayo tumeiangalia pale. Lakini baada ya hapo tutaangalia zoezi kwa ufupi. Tuna zoezi la kufanya au tuna kitu cha kufanya hapa.
Tutaenda kufanya hili zoezi letu ambalo tumejifunza katika mada yetu ya mashine tata na kazi. Kwa hiyo niwatakie siku njema, tuendelee kuwa pamoja katika kujifunza na kampuni yetu ya Edukea, lakini pia tuendelee kusoma kwa bidii kama wewe ni mwanafunzi au kama wewe ni mtoto ambaye unapenda elimu. Kwa hiyo Edukea inakupenda, Edukea ina mafundisho mazuri, Edukea ina walimu wazuri, tuendelee kujifunza pamoja na Edukea. Nawapenda sana, naitwa Mwalimu Jonathan, lakini pia tuendelee kufanya kazi na mazoezi ambayo tutaendelea kuyatoa siku baada ya siku. Kwa hiyo swali la kwanza, mashine tata ni nini? Swali la pili, eleza maana ya mashine. Swali la tatu, taja mifano ya mashine sahili tano. Swali la nne, orodhesha aina za mashine. Swali la tano, dash huundwa na mashine sahili zaidi ya moja. Nawapenda sana, naitwa Mwalimu Jonathan. Karibu Edukea, tuendelee kujifunza kwa pamoja. Asante sana.